Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tumeweteni hapa leo siku ya leo kwa sababu tunayo machache ambayo tungependa yaifikie jamii na serikali pia. Lakini kubwa ni kuhusiana na zoezi linaloendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, zoezi la utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais la kutupanga vizuri sisi wajasiriamali. Tuliona leo ni wakati mwafaka wa kukutana na nyinyi ndugu zetu waandishi, kwa sababu tulifikiri kwamba kama tungefanya press conference yetu kabla ya zoezi kuanza, pengine wenzetu upande wa serikali labda wangetafsiri kwamba pengine tunazuia ama kama kutaka kukwamisha zoezi. Kwa hiyo tukaona ni vema kwanza tusubiri zoezi lianze, ili tunapokuja kutoa kauli yetu, kama kuna changamoto tayari ambazo zilikuwa zimeshaonekana kule ambako maeneo tunakohamishiwa, kama kuna changamoto za miundombinu, kama kuna changamoto za kutokuwa na huduma zilizo rafiki. Nafikiri leo tumeanza kuona, ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi kutoa maombi yetu serikalini juu ya utaratibu mzima ambao unaendelea kuhusiana na zoezi la kutupanga vizuri. So lakini pia tunakumbuka jana kuna baadhi ya changamoto ilitokea kwenye mitaa yetu ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa protocol kulia kwangu hapa naye makamu mwenyekiti taifa, ambaye kwa sababu ya protocol za kiuongozi itakuwa ni vema mimi kama kiongozi wa mkoa, zile changamoto ambazo tumeziona, maombi yetu, mapendekezo kuhusiana na uelekeo wa zoezi tumejaribu kumwasilishia. Kwa hiyo kwa ujumla wake yeye naomba nimkaribishe sasa, atafafanua zaidi. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama Wamachinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo hili la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Tumechukua nafasi hii kuwaita leo kuzungumzia changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu hasa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kama tunakumbuka vizuri, tarehe 14 mwezi wa 9 Mheshimiwa Rais akilihutubia taifa alielekeza wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha wanatupanga vizuri Wamachinga kwa sababu anaamini, lakini wakati fulani hata sisi wenyewe tuliona kwamba sasa majiji yetu yalikuwa yamegeuka vibanda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama Wamachinga tulipokea jambo lile kama fursa, kwa sababu tuliamini kuna watu walivamia tasnia yetu. Kwa sababu unaweza ukaona upande wako wa kushoto kuna mtu ameweka mtaji mkubwa, unaamini kabisa huyu sio machinga, manake anakuchelewesha wewe ambaye ulikuwa umepata fursa. Kwa hiyo kwa kauli ile ya Mheshimiwa Rais, sisi kwetu tuliibeba kama sasa ni ufunuo mpya ambao Mheshimiwa Rais sasa anaenda kututengenezea utaratibu mzuri wa kuhakikisha sasa Wamachinga tunainuka hapo tulipo, tunasogea mahala pengine. Kwa sababu hiyo basi, baada ya siku mbili Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha pamoja cha wakuu wa mikoa wote nchi nzima pamoja na viongozi wa Wamachinga wa mikoa yote nchi nzima. Tukafanya kikao cha pamoja kwa njia ya video na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo. Kwa sababu gani tulimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu au alifikiri Waziri Mkuu kuitisha kikao kile? Kwa sababu mara nyingi ukikumbuka kipindi cha nyuma, hawa watu waliopewa majukumu haya ndio watu ambao walikuwa wakitufukuza, lakini pasi na kutuonesha maeneo yapi ya kufanya biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu akaona kuna kila sababu ya kutoa maelekezo ya pamoja sisi wafanyabiashara wadogo maarufu kama Machinga na viongozi wetu wa mikoa yote Tanzania nzima. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru viongozi hasa waliofanya vizuri kwenye majiji yote ya nchi nzima kwa maana ya kutupanga na kuweka vikao vya pamoja vya mara kwa mara kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri kwa utaratibu mzuri. Tumekuwa tukiona baadhi ya mikoa, tumekuwa tukiona Arusha, wao bado hawajaanza kujipanga, lakini vikao vinaendelea vizuri, kwa maana ya kwamba uratibu unafanyika baina ya Wamachinga pamoja na serikali. Lakini tumeona hata Mbeya leo wana kikao, lakini tumeona hata Iringa, lakini tumeona Morogoro wameenda vizuri na wamemaliza, wako na 80% ya kupangana vizuri, lakini yote hiyo.